Wafanyabiashara wadogo wauza nyama katika machinjio ya Vingunguti jijini Dar es Salaam leo wamekutana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, naibu meya wa manispaa ya Ilala pamoja na wawakilishi wa benki ya wananchi Dar es Salaam DCB kuelezea changamoto mbalimbali ikiwemo ucheleweshwaji wa mikopo ya kibiashara, lakini pia hali mbaya ya kiuchumi baada ya machinjio ya Vingunguti kufungwa kutokana na hali ya uchafu. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza kwa niaba ya wafanyabiashara hao, naibu meya wa Ilala amesema halmashauri ya manispaa Ilala kupitia mapato yake imetenga 10% kwa ajili ya vijana wajasiriamali, ambapo tayari zimetolewa, lakini utaratibu wa sasa fedha zote za halmashauri kupelekwa Benki Kuu na baadaye kuingizwa DCB ili ziwafikie wananchi inasababisha mikopo hiyo kuchelewa.
Sasa ombi langu kwako, na ndio sababu ya kukuomba uje hapa, ni kwamba utufikishie kwa rais. Ikiwa kutakuwa na urasimu katika Benki Kuu, ina maana pesa zitachelewa kufika kwa wananchi. Huyu bwana mkubwa atampasua mawe. Na manispaa imetenga 10% ya mapato yake kuyapeleka kwa wananchi, 5% kwa vijana, 5% kwa kina mama.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ameahidi kufuatilia swala hilo ili kuhakikisha fedha hizo zinatoka kwa wakati ili wananchi wazipate, ambapo pia ameahidi kuwasaidia katika kuwashawishi watu wa huduma za kifedha kuweka matawi katika machinjio hayo ili kupunguza hatari ya kutembea na fedha wakati wa kununua au kuuza mifugo au nyama katika machinjio hayo.
Mimi mbele yenu naahidi yale ambayo yanaleta changamoto hasa kati ya Benki ya Taifa kwa maana ya benki yetu ya BOT na benki zetu kama hii benki ya wananchi, tutahakikisha tunashughulikia katika ngazi yetu ya mkoa ili wananchi msiendelee kuteseka, kwa sababu kwenye biashara muda ndio kila kitu. Sasa nimepokea wazo la mzee wangu hapo, nafikiri watu wa benki wataendelea kubadilisha utaratibu na kuboresha.
Ubora wa mashine yenyewe na uwezo wake wa kufanya kazi, kwa sababu kama bucha linauza nyama nyingi kwa siku, ni lazima huyu mtu anahitaji heavy duty machine, ile mashine yenye uwezo mkubwa. Lakini huyu ambaye anauza kilo chache, maana anahitaji ile mashine ambayo uwezo wake kidogo wa kukata nyama zile kilo za nyama kwa siku ni mdogo.
Aidha, Bwana Makonda alitembelea na kufanya ukaguzi katika machinjio hayo kuangalia ukarabati uliofanyika na kusema kuwa hivi sasa hali ya miundombinu imeboreshwa maradufu ili kulinda afya za walaji. Wakati huo huo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amewataka wakazi wa Dar es Salaam kujitokeza kesho katika mapokezi ya Mwenge wa Uhuru unaotokea mjini Zanzibar, ambapo utakuwa jijini kwa siku tatu itakayoanzia wilaya ya Kinondoni na kuzindua miradi 7 ya maendeleo.
Tunapokea mwenge ambao naupokea kutoka Zanzibar, lakini tamkabidhi mkuu wa wilaya ya Kinondoni, ataanza kukimbiza ule mwenge. Wana miradi kule 6, kuna miradi mingine ya wilaya yenu ya Ilala, kuna miradi mingine ya wilaya ya Temeke.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.